E bana, kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, of course watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana, hasa kuhusiana na kile ambacho anachokifanya mamake na Diamond, na hii imekuwa ni tabia endelevu sana, kwa sababu tunakumbuka mama Diamond bwana akishachukia au akikuchukia basi hawezi kukurudisha kwenye maisha yake yote. Kama unafahamu kile ambacho kilichoweza kutokea kwa Hamisa Mobetto, sababu kubwa ya kumchukia mpaka leo, mpaka mtoto wao Dylan amekuwa hana sapoti kubwa kutoka kwa Diamond. Hii ni kwa sababu aliweza kuitiwa waandishi wa habari wakati mama Dangote anakwenda kumtazama Hamisa Mobetto pale hospitali, basi alikasirika sana kuona kama vile yamekuwa ni matangazo. Sasa pengine inasemekana kwamba sababu ya kumchukia Zuchu pia imefahamika. Watu wanasema kwamba kipindi kile wakati Zuchu alikuwa na ugomvi na Diamond, aliweza kufanya vurugu pale nyumbani, alivunja vunja vyombo nini kila kitu pale ndani, akavunja TV. Hizi story nadhani tushakusogezeaga hapa kipindi hicho kwamba Zuchu alikasirika baada ya kufumania message za Diamond Platnumz akiwa na chat na mwanamke mwingine. Kwa hiyo zile vurugu, na kwa bahati mbaya zaidi Diamond alikuwa yupo kule Madale kwa mama yake. Kwa hiyo kitendo kile ambacho kilichoweza kutokea, of course mama Dangote hakuweza kukipenda kabisa. Kwa hiyo ikawa ni sababu kubwa sana ya kutoweza kumuona kama ni mwanamke bora kwa Diamond Platnumz, kwamba umemfumania tu mume wako kwenye message hivyo unaweza kufanya vurugu, utaweza kuwa mke kweli? So hicho ndo kitu ambacho mama Dangote akaanza kumpunguza Zuchu, yani kama akaa anapunguza sauti mpaka mwisho wa siku imekuwa sifuri sasa hivi. Yani anatimiza wajibu tu kama mama mkwe, kwa sababu kijana wake tayari ameshampenda Zuchu. Kwa hiyo mambo yamekuwa yako hivyo. Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu, lakini ziko nyingi sana, kwa sababu nishamuona binti anashindwa kuhandle kile ambacho amekuwa anacho. Sasa mimi nimeona nikusogezee hii kitu baada ya kuisikia huko kwa majirani zetu wamekuwa wakizungumza sana kwamba kwa nini mama Dangote amekuwa akikasirika sana kuwa na Zuchu, ana upendo na Zuchu kama zamani. Unakumbuka kipindi kile alikuwa na upendo sana na Zuchu. Zuchu tunaona anaenda kula keki kwa mama Dangote kwenye birthday, lakini this time around hayo mambo haipo tena, wamekuwa ni kama maadui. Yani mpaka mtu anaamua kufungasha virago vyake na kwenda kulea mimba nyumbani kwao. So hii imekuwa ni kitu ambacho si sawa. So nini maana yake na nini hasa itakuja kuwa hatima ya hichi kitu? Kuna upande kwa comment hapo, dondosha comment halafu twende sawa.